Mtazamaji wa Bongo5, bila shaka ndani ya studio unamwona Lydia kutoka moja kati ya taasisi kubwa sana sasa hivi nchini Tanzania, lakini kubwa zaidi ni taasisi ya vijana ambayo inafanya vitu vikubwa sana, sana duniani. Na sasa hivi kama unavyoona mbele yetu hapa tunazo tuzo mbili. Kuna hii Global Citizen Prize na hii ni Hongera sana.
KBF Africa Prize. Asante.
Hongera sana. Hongera sana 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 sana.
Asante.
Tupate tu maelezo kidogo kuhusiana hii, ndo mpya kabisa hii.
Zimepishana mwezi mmoja, lakini ya mwisho ni hii hapa.
Mwezi mmoja. Okay, okay.
Yes.
Na tukianza na Global, ipi kubwa kati ya hizi mbili?
Mm.
Tuzipime huko kwa eh eh.
Zote ni kubwa kwa sababu zinatoka mabara tofauti. Hii inatoka Marekani na hii inatoka bara la Ulaya.
Mm.
Kwa hiyo lakini zina maana tofauti tofauti.
Okay. Okay.
Yes.
Hii ina thamani gani yani tukisema, kwa sababu unajua tuzo mara nyingi inakuwa inabeba thamani ya kitu ambacho kimewekeza ndani yake. As tumeona kama tuzo ukiambia huyu msanii bora duniani kwamba inabeba creativity, a lot of issues ambazo ziko ndani yake paka hii inabeba nini kwanza?
Mm, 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 mm.
Tuanze na hii Global Citizen Prize.
Citizen Prize. Global Citizen Prize ni tuzo kwa vijana au kwa Waafrika wanaoleta mabadiliko au vijana wanaoleta mabadiliko duniani, na mabadiliko haya yanakuwa katika nyanja tofauti tofauti, lakini hii nilopata mimi ni mabadiliko katika kuleta maendeleo kati ya wanawake na wasichana. Kwa hiyo mimi ndo imebeba ujumbe wa masuala ya usawa wa kijinsia.
Mm. Okay.
Yes.
Okay, na mchakato ulikuwa mrefu sana bila shaka.
Eh.
Muda gani? Mwaka mmoja. Tunajua wenzetu katika mataifa makubwa tukizungumzia Marekani, lakini Uingereza wako smart sana kwenye vetting mpaka uweze kuwa kinara wa hii.
Mm, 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 mm.
Yaani mchakato ulikuwaje kutoka kwenye watu wangapi mpaka wangapi?
Mchakato ulikuwa ni mkubwa kwa wao wanavyofanya, kwa sababu tuzo hii hautumi maombi, ni tuzo ambayo unapendekezwa.
Mm.
Kwa hiyo wao wanachukua mapendekezo kutoka kwa watu mbalimbali duniani wanaofanya nao kazi, na kwa mwaka huu walipokea mapendekezo nadhani mwaka jana mwezi wa 9 wa 10, na walipokea mapendekezo zaidi ya 500.
Oh, wow.
Kwa baada ya hapo wanayachuja, wanabaki nadhani na mapendekezo kama 20, alafu wanawafanyia mahojiano.
Mm.
Kwa mimi mahojiano nilifanyiwa Januari mwaka huu, na katika hayo mahojiano ndo tukapatikana hao washindi wanne ambao tumeiwakilisha kwa mwaka huu.
Okay.
Yes.
Okay. Kwa hiyo tukija hapa tunabeba ndoto za vijana na wasichana wengi
Tena wa Kiafrika na hasa wa Kitanzania.
wa Kiafrika, wa Kitanzania.
Ehe.
Okay. Umeichukua na najua kuna zawadi ndani yake, lakini hii inaenda kwa vijana ambao mmewapambania nyie. So kuna nini kinakuja sasa kupitia kwenu?
Kwa sababu zawadi kwa wao wanaangalia aliye, yani kiongozi wa hiyo kitu ambacho wanakizawadia.
Mm.
Kwa hiyo hii ndio maana imeandikwa jina langu.
Mm. Ndio.
Lakini fedha zinazopatikana ni fedha kwa ajili ya kuendeleza kazi tunazozifanya, na maana fedha zinaingia kwenye shirika, sio haziingii kwa Lydia.
Shirika moja kwa moja. Bana ula na bana atembee hata na mia ndugu yangu.
Haziingia kwenye akaunti yangu. Naomba unilinde.
Ya kweli watu, lakini watu wanahisi una hela nyingi sana sasa hivi.
Kwa sababu halisi milioni 600 ni za kwangu. Kwa hiyo mimi sina hela, sio milionea, labda shirika ndo bilionea.
Umeshakutana na comment moja kwa moja mtaani watu ambao sasa hivi sio mwenzetu tena wewe.
Nyingi sana. Nadhani kipindi kile tulivyopata, ilivyotangazwa nilikuwa hata sijarudi, ilikuwa inaandikwa tu ameshinda milioni 600.
Mm. Mm.
Kwa mimi nilivyorudi hata wanajua mimi ni milionea na nina hela, hata hela zenyewe bado sina na wala sijaingizwa kwenye shirika. Kwa hiyo nimekuwa nikikutana na hizo comment, na pia nilipata shida kwa sababu nilikuwa natumiwa message DM, watu wa labda wana wagonjwa, wengine shule, wengine wasanii wanataka kushoot video, wengine sijui wanataka nini.
Mm. Ada nini video.
Kwa hiyo yani naona kama ni pesa zangu ambazo naweza kutoa msaada, lakini ni pesa za shirika.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay. Okay, tumalizie kwanza na hii kabla tujaenda mbali zaidi. Na hii KBF.
Sasa hii hapa KBF Africa Prize ni prize inayotolewa kwa mashirika ya Kiafrika yanayofanya vizuri.
Mm. Okay.
Kwa wenyewe inaendeshwa na shirika linaloitwa King Baudouin Foundation ambalo liko Ubelgiji, Brussels.
Mm.
Uwaga wana huo mchakato wa kuzawadia shirika moja la Afrika kila baada ya miaka 2. Na mchakato wao ni mrefu kidogo, wao wanachukua mwaka na nusu. Kwa hiyo kwa mimi walitoa hii, unatuma maombi, walitoa tangazo na sisi tuliapply nadhani ni Januari 2023, na walipokea maombi zaidi ya 400. Baada hapo waka shortlist mpaka mashirika 25, alafu unatuma video ya dakika 2 kuelezea kila kitu. Unafanya nini, kwa nini upate, na yani kwa nini wao wakuchagua wewe uwe mshindi. Kwa hiyo baada ya hapo unatuma video ya dakika 2 kutoka wale 25, wanachagua watatu kutoka nchi tatu tofauti. Kwa hiyo top tatu bora tulikuwa Tanzania, Malawi pamoja na South Africa.
Mm.
Baada ya hapo sasa hilo kama June wametupa taarifa. Mchakato ukaendelea. Kwa hapo tulikuwa tayari na miezi 6, wakatusubirisha kama miezi 3, mwezi wa 9 wakawa wanakuja kututembelea. Kwa wanakaa na wewe wiki nzima kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na wanakaa na wewe ofisini kwako, wanaongea na wafanyakazi, wanaongea na serikali kuona jinsi gani unafanya nao kazi, kwa mfano wilaya, wanaongea na taasisi za serikali, sisi tulienda nao hadi TAKUKURU, maana tunafanya kazi kubwa pia katika kupinga masuala ya rushwa ya ngono. Wanakutana na wafadhili wenu mbalimbali, wanaenda kwa wasichana mnaofanya nao kazi, tulikuwa nao Dar es Salaam, wakutana na wasichana, tukaenda nao Pwani Kisarawe, wakutana na wasichana, wanaongea na media mbalimbali ambazo zimeandika habari zako. Kwa hiyo kiufupi wanakuja kuhakikisha unayoyasema ni kweli, na je, kuna matokeo na jamii yako inakufahamu. Ni mchakato mmoja mgumu sana, kwa sababu wanakuja majaji wawili, wanakuwa kama ni mapolisi hivi.
Yeah, sure. Yeah, kabisa kabisa.
Kwa hiyo baada ya hapo mnasubiria miezi 3 mingine. Kwa hiyo sisi Disemba ndo tukaambiwa kwamba tumeshinda, lakini ilibidi tusubiri miezi 6 kuja kuipokea tuzo, kwa sababu tuzo inatakiwa itolewe na mfalme na malkia wa Ubelgiji. Kwa hiyo kuna maandalizi sana ya Royal Palace. Unajua mambo ya kasri, yani yanachukua muda.
Mchakato.
Kwa hiyo maandalizi, wageni wawe verified, watumiwe mwaliko, tuzo yenyewe itengenezwe, na mara nyingi wanapenda mwende sama. Unajua kipindi cha jua kwao mwezi wa 6 au kidogo, sisi wengine kipindi cha baridi hatujazoea. Kwa hiyo mwezi wa 6 ndo tukaenda, na hafla tulifanyiwa fupi pale kwenye Royal Palace ya tukiwa na Prince Philip na mke wake au tukiwa na King Philip na mke wake Matilda, Queen Matilda, lakini pia mabalozi mbalimbali, viongozi, hata ubalozi wa Tanzania ulikuwepo na ulitupokea vizuri sana.
Tumeona pale, hongera sana. Zile picha hazipatikani zile.
Na baada hapo mnapata tuzo na pia mnapata sasa hiyo thamani ya tuzo yenu ambayo ni pesa kwa ajili ya kuendeleza kazi zenu. Na sisi tulisema tunataka kuendeleza jukwaa letu la kidijitali, unalifahamu Panda Digital, kwa sababu ni la Kiswahili, liweze kufikia nchi za Afrika Mashariki zinazozungumza Kiswahili.
Panda Digital.
Kwa hiyo pesa nyingi zinaenda huko, lakini pia katika kuimarisha taasisi.
Okay. So hii milioni 600 hii? Ndo maswali kwa sababu hii umesema zinaenda kwa vijana.
Yasini, utaanza kusema mimi na bilioni, mimi sitaki.
Zinaenda kwa vijana. Hizi zinaenda kwa vijana. Unajua si nguvu ndogo ambayo unaweza kuitumia, ni nyie binafsi. Unajua serikali imekuwa ikipambana kwa namna nyingi kuhakikisha vijana wanasonga mbele, lakini kuna vijana wachache ndani yake ambao wanaweza wao wenyewe kwa jitihada zao wakapambana na kutafuta fursa kwa ajili ya vijana wengine. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. So watuzungumzie thamani kwamba hiyo, lakini tuzungumzie tujue
Yes. Tuzungumzia uwekezaji pia ni mkubwa katika tuzo hii.
ni mkubwa.
Ni uwekezaji mkubwa kwa sababu pia wanaangalia, sisi pia tuko nafikia tutashinda kwa sababu mchakato ni wa Afrika nzima. Mashirika mengi pia makubwa yali apply Tanzania na nchi zingine. Ila mimi nilichokipenda kwao ni kwamba walikuwa wanaangalia dhamira, nia na utayari na mambo mnayoyafanya. Kiuhalisia hatujafikia hata wasichana wengi Tanzania. Tumefikia tu watu 15,000 directly, na mitandaoni labda tumefikia wengi zaidi.
Wengi sana, wengi.
Lakini wanaangalia je, hao wana nini? Na hicho ndio kitu ambacho na kipenda sana kwao. Wanathamini nguvu, ubunifu wa vijana, hata kutuamini tu kwamba hawa wamefanya hivi, wanaweza wakafanya zaidi. Unajua siku nyingi tunapataga shida sana ukiwa kijana, ukiwa na mawazo, unaonekana kama bado.
Bado, bado, ndio unakuwa yuko serious, yeah, sure.
Wewe fika kwanza 40, afu ndo uongee tutakusikiliza, unaelewa. Lakini kusimama mbele ya watu mashuhuri kama vile na wakaamini nguvu ya vijana. Unajua ofisini kwetu sisi pale wengi ni ma Gen Z, mimi ndo mzee pale sasa hivi.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo kuona kumbe vijana wanaweza kuleta mabadiliko ni uwekezaji mkubwa. Yaani mimi hicho ndo nachokiona cha thamani zaidi, kwa sababu wangeweza kupatia shirika ambalo labda limefikia watu wengi na linafahamika zaidi kufanya, lakini wao wameangalia ubunifu na utayari na nguvu, passion iliyokuwepo inapatikana kwa vijana, hasa kwa wasichana. Unafahamu jamii zetu zilivyo. Kuna mipaka mingi kwa wasichana. Kuwa na shirika la vijana linaloongozwa na wasichana katika uongozi wake sio jambo rahisi. Na nadhani hilo pia ni fundisho hata kwa wadau wengine wa maendeleo, hata serikali yetu kuanza kuangalia vijana kwa jicho la tofauti. Sio tu kwamba wanasaidiwa, lakini wanashiriki vizuri katika kuleta maendeleo ya nchi.
Okay.
Yeah.
Okay. Tumezungumzia Mchakato wa kufika huku ilikuwa ni safari ndefu sana. Shirika umelianzisha kama miaka 4 iliyopita.
Miaka zamani, miaka kama 5 kukaa vizuri, kwa sababu nilivyoacha kazi Julai 2019 ndo nikaanza, lakini mimi nilianza harakati zamani, hata kama haikuwa taasisi inayofanya kazi kila siku, lakini nilianza zamani.
Mitano.
Sika, unajua Bongo5 ni wadau wangu wa siku nyingi sana.
Kabisa ukiwa hivi.
Nilianza harakati nikiwa kidato cha 5 na cha 6, nikiwatambaza, na nilikuwa nimeanzisha kampeni ambazo tulikuwa tunafundisha wasichana masuala ya kujitambua na namna gani wanaweza kutimiza ndoto zao. Na hapo tulikuwa tunatoa sisi mafunzo, lakini tunaalika wanawake mashuhuri, na tulikuwa tunaalika wanawake mashuhuri kipindi hicho, wengi walikuwa katika urembo, kwenye mziki, kwenye siasa, kwenye vyombo vya habari. Na najua Nancy Sumari ni mmoja wa watu waliokuja, na ndo hapo mara ya kwanza mimi kujua Bongo 5.
Imekuwa familia.
Na hakika Bongo5 kuna vipicha vyangu nikiwa ninanyoa na uniform, naombeni mnipatie.
Zipo tunazo. Kabisa kabisa. Tunazipatia.
Yeah.
Okay. So far umefika hapa. Tukiangalia mmeshafanya project nyingi sana. So far mna figure rasmi unaweza kusema hii iliingia kwa vijana labda zaidi labda milioni 600 au 300, mliweza kutengeneza miradi mbalimbali ambayo iliingia direct kwa vijana kama ni figure.
Sisi ni miradi yetu yote, kundi letu ni vijana, hasa vijana wanawake na wasichana. Kwa hiyo fedha zetu zote tulizowahi kupokea, miradi inaenda huko, kwa sababu hatuna miradi ya makundi mengine. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kwa ajili ya vijana na wasichana wa Kitanzania. Na miaka iliyopita tulikuwa hatuna ufadhili mkubwa. Kila mwaka, unajua kila mwaka taasisi inakuwa na figure. Sisi nadhani hatukuwahi kufika hata hizi ambazo tunazizungumzia sasa hivi. Sijui dola 250,000, euro 250,000, hatukuwahi kufika. Na tuliweza kufikia wasichana 15,000 kwa uchache tuliokuwa nao. Tulikuwa tumewekeza zaidi katika collaboration. Yaani hata kama tukitaka collaboration na media, tutakwambia sisi hatuna hela.
Fine.
Tunashirikianaje? Hata kama unataka kufundisha, tutakwambia sisi hatuna hela, tukupe nauli uje ufundishe.
Kabisa.
Kwa hiyo mafanikio yetu katika kugusa vijana hayakulingana kabisa na fedha ambazo tumeziweka. Haziwezi kuwa nyingi kwa sababu hazikuwepo. Ila labda kwa sasa hivi tunavyoendelea ndo tunaweza kusema labda fedha zetu kiasi fulani zime, lakini nachoweza kusema ni kwamba kundi kubwa tunalofanya nao kazi au sisi focus yetu ni wasichana na wanawake vijana kuanzia miaka 15 mpaka 35.
Okay.
Unajua vijana mwisho 35.
Yeah. Okay. Sasa kwa mantiki hiyo sasa najua mna plan ya miaka kadhaa mbele. Mmeplan sasa kuwafikia wangapi na
Yeah. Kwa sasa kwa support hii tunaangalia kwa miaka 5 ijayo tuweze kufikia moja kwa moja wasichana 100,000 Tanzania. Kutoka 15,000 ambao tumefanya miaka hii. Lakini tunaamini tukiwa na rasilimali tulizozipokea na zikiendelea kuongezeka tunaweza kufikia zaidi wasichana wa mikoa mingine, kwa sababu hatuko mikoa 6 nadhani au 7 mpaka sasa. Tungependa kufikia wasichana mikoa mingine hasa wa vijijini, kwa sababu vijijini ni sehemu ambayo sisi kwa sasa tunawafikia kupitia Panda Digital. Ile muundo wa SMS kwamba utatupata ujumbe wa SMS, utajifunza, utaonana na mtaalamu. Lakini sana sana tumefika Mwanza na Pwani kwa vijijini. Kwa tungependa hata Dodoma tupo, Morogoro tupo, tufike vijijini, Arusha tuende, Iringa tuende. Sasa hiyo inahitaji sana uwekezaji. Unajua kuna kusafiri, kuna pia watu kufundisha, kwa gharama kubwa sana. Labda ukitumia kidogo teknolojia unaweza kufikia watu kwa wakati mmoja. Kama hapa tunaweza tungekuwa tunatoa elimu, tungekuwa tunawafikia watu wengi zaidi kwa wakati mmoja kuliko kusafiri. Kwa hiyo kwa malengo yetu ya sasa tunaamini tutaweza kufikia wasichana wa Kitanzania, vijana wa Kitanzania 100,000 kwa miaka 5 ijayo.
Okay, kwa miaka 5 ijayo.
Yes.
Okay, hongereni sana. Tukisema Lydia tunamzungumzia ni binti, lakini sasa hivi ingawa umri unaendaenda kama unavyosema umetoka kwenye vijana, lakini so far
Yani sijafika 35 lakini naiona inakuja.
okay. Wewe wamekuinspire wadada au wanawake wa namna gani kupata Lydia kama huyu ambaye tuliko naye?
Mimi nadhani sina hata role model mmoja ambaye naweza nikamsema huyu, lakini nina wanawake wengi ambao ni role models wangu ambao nimewaangalia katika nyanja tofauti tofauti tangu nakuwa. Nikiwa mdogo nadhani nilikuwa na muangalia sana Jokate. Nilimtafutaga kwenye Facebook nikiwa nadhani Kingongo huko form 3 form 4. And tangu hapo tukawa marafiki. Nilikuwa naangalia uthubutu wake na nikimuona halipo sasa hivi nasema like yes, nilikuwa sahihi.
Yeah, ulikuwa sahihi. Yeah.
Lakini kuna watu ambao wako katika Uongozi ukiacha tu wa siasa, wanaongoza makampuni, wanaongoza NGO, wanamwangalia Rebecca, ametufungulia mlango wengi. Duniani kabisa mimi nampenda Michelle Obama.
Yeah, Michelle Obama. Sawa.
Yani siku nadhani nikikutana naye ninaamini ni mwanamke ambaye kwanza anaamini katika choice.
Eh, eh.
Yani anaamini inabidi tuhakikishe wanawake wanaweza kuchagua. Yani kila kitu kinaanzia kwenye kuchagua. The fact that hawawezi kuchagua, wanachaguliwa, ndio maana hawafikii potential yao. Yeye pale alipo kama mke wa rais mstaafu amefanya mambo mengi sana kwa wanawake na wasichana, na ana balance kazi, familia, maeneo yote, na pia ni mkweli. Hata ukisikiliza interview zake anaonyeshaga namna ambavyo ana struggle. Kwa hiyo nampenda sana. Lakini pia naangalia viongozi wengine ambao wamefungua njia duniani, kina Oprah. Tanzania pia tuna rais wetu wa sasa hivi, rais wa kwanza mwanamke Tanzania. Hiyo ni nafasi ambayo haipo Afrika Mashariki, haijawahi kutokea. Kwa ni wako wengi. My mom, namwangalia sana mama yangu kwa sababu mama yangu alichoniwekea zaidi nimemwona akipambana sana kutulea. Kwa hiyo ile jitihada na kufanya kazi kwa bidii nimeitoa kwake.
Okay.
Hapo ndo nimeipata, na ile ndio inayonipa chachu ya kufika hata hapa, kwamba lazima ufanye kazi kwa bidii. Kwa hiyo wako wengi sana, siwezi kuwataja wote, lakini kama nilivyosema maeneo mbalimbali, na hichi ndio kitu ambacho wasichana wanatakiwa kufanya, kuangalia watu wanaweza kuangalia.
Mm.
Kama unataka kukuza familia, unaweza kujifunza nini kwa nani? Kama unataka kuendesha biashara, unaweza kuendesha biashara ya aina gani? Nani amefanikiwa zaidi kwenye biashara? Nani amefanikiwa zaidi kwenye kazi ambayo unataka kuwa mwanasheria, unataka kuwa mwanamuziki. Hilo ni jambo la kuliangalia sana, na ukiwa una watu wanaoangalia na wanakuongoza inakuwa ni vizuri sana. Mimi nimelelewa sana, yani nikianza kutaja majina hapa, nimelelewa na wadada, nimelelewa na media houses, nimelelewa na watu wengi kwa sababu nimepita sehemu mbalimbali ambao wamenipa muongozo, kina Majay, kina Ndaula wote, marehemu Ruge Mutahaba, yani nimepita mikono ya Nancy Sumari, nimepita mikono ya watu wengi, Femina, nimefanya kazi kipindi kile kwa miaka 2.5, na hapo ndipo nilipojua kumbe hizi harakati harakati zinaweza kuwa taasisi.
Ya, hutamaliza. Mm. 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 Yeah. Mm.
Mimi nilikuwa sijui kama zinaweza kuwa taasisi, ila pale ndo nikajua kwamba unaweza ukaanzisha NGO na ukafikisha watu wengi, ukafikia watu wengi zaidi.
Mm.
Kwa hiyo yani watu naoangalia ni wengi, na kila siku naendelea kuibua wapya.
Mm.